Mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, lihimidiwe, lisifiwe, litukuzwe jina lako. Jina lako limetenda, jina lako limefanya, jina lako limeponya, jina lako limeokoa. Asante kwa huruma zako ambazo ni nyingi na fadhili zako ambazo ni nyingi, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako unaotenda tena ukatende asubuhi na siku hii. Mkono wako ukafanye, mkono wako ukafanye yaliyo makuu uliyoyakusudia, e Bwana. Uaminifu wako, uaminifu wako kwa malango yetu, kwa familia zetu, kwa maisha yetu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tusaidie, tuongoze roho hata kutafakari tunapotafakari neno lako takatifu. Tubariki tena, tusaidie, tuendelee kuponywa nafsi, ponywe fikra, ponywe kifamilia, kanisa, kitaifa. Tawala Bwana, tawala wewe mfalme, tawala yote, miliki yote. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana utupendaye, uliye karibu, usiye mbali, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu wa Nazareti, mfalme, Mungu mwenye nguvu, ponyaji, anayeokoa, anayetubariki. Yesu anatupenda. Ni asubuhi nyingine nzuri na njema. Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Yesu yu karibu, anatupenda. Nikukumbushe kwamba katika Yohana 15 mstari wa 5 anasema kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, naye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ndio sababu wakati wote tuna neno, maombi, tuna tafakari kwake, kwa sababu pasipo yeye hatuwezi chochote. Pasipo nguvu zake, pasipo neno lake, pasipo roho wake hatuwezi. Kuna maroho machafu maovu yanazunguka zunguka, yanazunguka, yamevaa watu, mengine hatuyaoni, yanapita tu, na mengine ndio yameshavaa watu, yanaonekana wazi. Basi pasipo yeye hatuwezi lolote. Ni kwa mkono wa Bwana malango yetu, nchi yetu, kanisa, maisha yako binafsi ni kwa mkono wa Bwana tu. Karibu sana. Neno la Mungu linatoka kitabu kile cha Yuda. Yuda sura ile ya kwanza, Yuda 1 na mstari ule wa 24. Yuda 1:24 na 25. Neno la Mungu linasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Mungu awezaye kutulinda tusijikwae. Yuko atulindaye tusijikwae. Yuko awezaye kutulinda tusijikwae. Yeye atulindaye tusijikwae. Kuna kujikwaa kiroho, kimwili, kuna kujikwaa kwenye maisha. Sasa Mungu kwa sababu ameona hilo, anatuwekea ulinzi tusijikwae. Yuko awezaye kutulinda tusijikwae, tusinaswe kwenye mitego ya adui. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake. Ndio sababu ukirudi kule nyuma kwenye Yohana, Yesu anasema pasipo yeye sisi hatuwezi lolote. Kwa hiyo pasipo yeye tutanaswa, tutaingia kwenye mitego. Pasipo yeye tutaingia kwenye mitego ya mauti, tutaingia kwenye mikono ya wanadamu. Kuna wanadamu wanakuwinda, wanakutafuta. Oh, hata kanisani watakufuatilia. Wanataka waharibu maisha yako, wanataka waharibu biashara yako, wanataka waharibu watoto, wanataka waharibu maeneo ya maisha yetu. Lakini yuko atuna. Yesu anasema kwa yeye tunaweza yote. Lakini katika neno la Mungu pia anasema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kwa yeye atakayetutia nguvu tutayaweza mambo yote. Haleluya. Katika yeye anayetutia nguvu Ndipo tunaweza mambo yote. Kwa hiyo mambo yote tutayaweza kwa Mungu wetu, kwa Yesu Kristo. Ndiye awezaye kutupa nguvu za kushinda, ndiye awezaye kutupa uwezo wa kusimama tukazishinda ila, tukashinda mipango mibaya ya ufalme wa adui, tukawezeshwa kwa uweza wake. Wa Filipi sura ile ya 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wa Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa hiyo tunaweza kwa sababu yuko atutiaye nguvu. Hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya urefu wala ufupi, kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya ubaya, kwa sababu ya manguvu ya mwili wala chochote, lakini tunaweza kwa sababu yuko anayetupa nguvu za kushinda, kushinda mauti, kushinda watekaji, kushinda ubaya, kushinda maovu, kushinda chochote. Yuko atakayetutia nguvu. Nguvu za mauti, nguvu za watekaji, nguvu za uchawi, nguvu za uganga zinashindwa, zitashindwa, hazitaendelea. Neno litasimama, neno la Bwana lasimama. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae, awezaye kutulinda tusinaswe, awezaye kutulinda tusianguke. Kuna kuanguka kwenye dhambi, kuna kuanguka na mitego ya shetani, kuna kuanguka kwa kutegewa na wanadamu, kuna kuanguka kwa mambo mbalimbali. Sasa yupo anayeweza kutusaidia tusinaswe, tusianguke. Twayaweza mambo yote, malango yetu, familia zetu, jamaa, kila kitu ndani ya mwanadamu, twaweza mambo yote, ila kwa nguvu za yeye mwenye nguvu za kupita nguvu zote. Tuna mwenye nguvu zote awezaye kupita nguvu zote, Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Basi lina nguvu kupita nguvu zote, lina uweza kupita uweza wote, lina neema kuliko neema zote, lina mamlaka juu ya mamlaka zote, lina utukufu kuliko utukufu wao wote, linatenda miujiza kuliko muujiza wowote, linatenda maajabu kuliko maajabu yoyote. Jina la Yesu liwezalo kutuokoa tusijikwae, tusinaswe na shetani, tusikamatwe na mipango ya giza. Liko jina la Bwana, jina la Yesu lenye nguvu, ambalo litakuponya wewe, litakuondolea mauti, litakuondolea mitego waliotega tega popote walipoweka kona kona na mitego. Jina la Yesu linatangua, linavunja, linaondoa, linatusimamisha imara. Jina liokoalo, jina liponyalo, linatuweka salama. Tunabaki salama, salama, salama. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Twaweza. Basi yuko anayetulinda tusijikwae. Jambo la pili, na kutusimamisha mbele ya utukufu wake. Akishatuokoa, akishatuondolea hiyo mitego, kamba za mauti, huko kuangushwa walikoandaa kwamba uanguke, wameweka utelezi wa kipepo, hatuanguki kwenye utelezi wa kipepo. Wameweka kamba za mauti, kamba za mauti hazitunasi, hazitanasa watoto wetu, wala biashara, wala huduma, wala utumishi, wala ndoa, wala mipango yako mizuri kijana ulio nayo haitanaswa, kwa sababu tu umemtegemea, umemshikilia, umemwamini aliye na uwezo mkuu atakayekuondolewa mitego, na hivyo anatusimamisha kwenye utukufu wake, anatusimamisha mwenyewe kwa utukufu wake. Atalisimamisha taifa kwenye utukufu wake, atasimamisha ndoa yako kwenye utukufu wake, ataisimamisha biashara yako, biashara zetu kwa utukufu wake, zisimame sawasawa, ziwe kubwa, sio ndogo tena. Kwa jina la Yesu yupo awezaye kufanya hivyo. Masomo yako kijana atayasimamisha kwenye utukufu wake, yasijikwae, yasianguke. Kufaulu kwako atasimamisha ili ufaulu vizuri, usijikwae pasianguke. Anasimamisha kwa utukufu wake. Yupo huyu Bwana Yesu Kristo, Mungu Bwana aliye Mwokozi, atasimamisha ujana wako, atasimamisha kazi yako, atasimamisha kampuni yako isimame kwenye nafasi, isijikwae, isianguke. Yupo, mwamini, mtegemee, endelea kumtumikia, kumtumikia na kumsikia anasema nini, ili tutembee kama anavyotaka, tuishi kama anavyotaka, sio kama tunavyotaka sisi, tuishi kama atakavyo yeye alitulindaye, atuponyaye, atusaidiaye, tuishi sawasawa na mapenzi yake. Haleluya, haleluya, sawasawa na atakavyo kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo anatuokoa na kujikwaa.
Huanguka, iwe kwenye dhambi, iwe kwenye mitego ya mauti na mambo mabaya yote, alafu anatusimamisha kwenye utukufu wake. Alafu bila lawama katika furaha kuu, bila lawama. Jambo la tatu, anatupatia na furaha kuu, alafu tunapewa na furaha kuu. Unajua kuna furaha nyingine sio kuu, lakini kwake Yesu Mungu wetu mtakatifu na Mwokozi tunapata furaha iliyo kuu. Furaha kuu maana yake isiyoondoka, isiyoisha, iliyo juu ya furaha zote, yani hailinganishwi na furaha yoyote. Ni kuu, hii ni kuu, furaha kuu, furaha kuu, raha kuu, neema kuu, uweza mkuu uko na mkuu wetu Yesu Kristo. Akasimamishe, akafanye kwetu, kwenye malango yetu, kwenye familia zetu, kwenye taifa letu na jirani zetu na mahali pote, kwa kanisa. Kanisa likasimamishwe tena katika utukufu wa Mungu, liwe imara, lenye kusimamia kweli na kutangaza habari ya haki na utakatifu na kukemea uovu kwa nguvu zote. Mimi na wewe tusimame sasa imara kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye anatusimamisha tena anatuepusha na mitego yao walioiweka, haitatunasa kwa jina la Yesu. Yeye anatusimamisha, anasema kwa furaha iliyo kuu. Jambo lingine, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Yani sasa na milele. Yeye ni sasa na milele. Ana ukuu, ana uweza, ana nguvu, ana mamlaka, ana utukufu, anajua siri zote, anaona siri zote zinazoendelea baharini, chini ya bahari, ufukweni, msituni, maporini, nyumba ipi, mahali gani, andaki gani asiloliona Bwana, wapi asikona yeye asipojua, shimo gani asiloliona, yawe ya kuzimu, yawe ya wanadamu waliotengeneza, ya kutesa wenzao, anaona kila kitu. Yeye yupo sasa, ataendelea kuwepo. Hao wafanyao wafanyayo ya uongo na uzushi yatakwisha tu, na yeye anazidi kutusimamisha na la kwake litasimama, awezee kutusimamisha mbele ya utukufu wake, mbele ya utukufu wake. Yeye aliye Bwana Mwokozi Yesu Kristo, na tena ambaye yeye kwa yeye kuna uwezo na nguvu, kuna uwezo na nguvu, nguvu zitakazotusaidia kwenda, kusimama, kufanya, kutenda, kuziangusha namna za giza. Yupo Bwana huyu, Mwokozi huyu, awezaye kutuponya, awezaye kutulinda, atatulinda milele. Amekusudia mema, naye atakuwa kwake iko nguvu, kwake uko uweza, haleluya, na utukufu na ukuu uko kwake. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme, basi akawe mkuu katika taifa letu. Ufalme wa Tanzania ukawe ndiye mfalme mkuu, anamiliki na vitu vinafanyika kwa ukuu wake. Na iwe hivyo kaskazini kwa jina la Yesu sikia, na iwe hivyo kusini kwa jina la Yesu sikia mwa Tanzania, na iwe hivyo mashariki na magharibi mwa Tanzania sikia, magharibi sikia, kusini sikia, mashariki sikia, kaskazini sikia, sikia kwa jina la Bwana. Upepo sikia, ardhi sikia, malango ya Tanzania sikia, kwa damu Yesu mkuu mmoja na mwenye uweza amiliki vyote sasa, atawale yeye sasa, afanye yeye sasa maishani mwako. Huyu mkuu na mwenye uwezo huu asimame nawe, akufanyie, atufanyie, ayatimize mapenzi yake kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema na iwe sasa na milele na hata milele. Amina. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Jehova, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, asante. Wewe uliye na uweza, wewe uliye na uwezo, wewe uliye na ukuu tena na nguvu, Yesu Bwana Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu na uweza na nguvu zako ambazo zinatuwezesha, ambazo zinatusimamisha tusimame imara. Asante kwa uweza wako ulio milele na milele. Na litukuzwe jina lako, na lihimidiwe, na lihimidiwe. Umetenda Bwana, ponya mtu huyu, uwezo na nguvu za giza na za wanadamu zikavunjike vunjike na kuondolewa kwake sasa na kwetu sote, katika jina la Yesu. Tuwezeshe Bwana, tusimamishe mitego ya mauti waliotengeneza kwa watoto, kwa familia, kwa wanandoa, kwa vijana, Oh, kwa maisha ya vijana, kwa maisha ya ndugu zetu, baba na mama, kaka na dada na watoto wao, hiyo mitego na hiyo mipango na ivunja vunja na ipangua, iharibike, isisimame hata moja. Sisi watoto wako katusimamishe mwenyewe kwa utukufu wako, tutembee katika nguvu na katika uweza wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana, bariki, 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 tawala, tuwezeshe twende katika uweza wako na ukuu wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi. Asante Mfalme, Baba yetu, Mfalme wetu, Mungu wetu, utupendaye, utuponyaye, utupendaye, utuponyaye. Ponya mtu huyu, gusa maisha yake, mpe neema, mpe nguvu, mpe uwezo, atembee kwa uweza wako, apate kushinda, asimame mbele ya utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutuponya. Asante Yesu kwa kumponya aliye katika hali ya ugonjwa na udhaifu na hofu, vimuondoke sasa, apate utulivu, afya na nguvu kwa jina la Yesu. Iwe kwako. Amini sasa. Yesu anapita kwako, Yesu anapita kwako, Yesu anapita kwako na kuponya kabisa na kukuinua sasa na kukushangiliza. Sema amina na iwe kwangu sasa na milele. Sema tena amina katika jina la Yesu. Sema mara ya tatu amina na iwe milele kwangu na familia na malango yangu. Nami nasema iwe kwako na iwe na kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na malangoni pangu iwe, na familiani kwangu pawe, na kwa jamaa na kwa majirani, na iwe na iwe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye uweza na nguvu, utupendaye na kutuponya. Sante kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ubarikiwe sana katika jina lake Yesu, na neema ya Mungu endelee kwa pamoja nawe. Karibu nikukumbushe, nikuombe, kumbuka kusubscribe. Hapo kwenye simu yako kuna mahali wamekuandikia, wamekuwekea na kengele, naomba bonyeza hapo. Hiyo ni kwa utukufu wa Mungu Baba kwa huduma hii. Na kumbuka pia nina huduma ya TikTok mubashara au live kwa neno la Mungu na maombi na maombezi, saa 6 usiku, saa 4 asubuhi au mchana saa 7 au saa 6, lakini wakati mwingine inakuwa ni saa 9 alasiri au saa 10 jioni. Karibu kwa wakati wote, karibu kwenye huduma hiyo. Karibu tuombee na kushiriki nasi huduma ya Injili kwenda vijijini. Karibu shiriki kwa maombi, kwa ushauri, kwa sadaka, kwa mali zako, kwa namna yote stahilio. Tuhubiri Injili. Nani aende? Ni wewe na mimi. Kama wewe unashindwa kuenda na sisi, basi unakwenda na sisi kwa sadaka, kwa maombi, kwa mali. Unatupeleka watumishi, tunakwenda Injili ihubiriwe, watu waokolewe. Mungu akubariki. Namba unaweza kuitumia, namba ya simu, namba utakayotumia ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia Voda, ya kwanza ilikuwa ni Airtel, ya pili ni Voda 0762 282 439. Barikiwe sana, ona furaha, ona amani, ona ushindi katika jina la Yesu. Amen.